Marudio maneno kama vile papa na baba, gugu na kuku, kaka na tata. Haya maneno tulisema ni mifano ya nini? Yale maneno ni mifano ya papa na baba, kaka na tata, kuku na gugu, koti na goti. Ni mifano ya
Nomino.
nomino. La hasha.
Vitanzandimi.
Na makofi kwake. Hii ni mifano ya vitanzandimi. Mifano ya vitanza ndimi au vitate, pia vinaitwa vitate. Ni maneno yanayotatanisha kimatamshi unapoyatamka. Sebule nyumbani. Sebule ni chumba cha kuwapokelea wageni na kuwazungumzia ama kuzungumzia. Tumeelewana? Miguu ya kitanda ama kiti. Miguu ya kitanda, kiti au meza, ile miguu huitwa matendeguu, huitwa matendeguu. Hii ni miguu ya kitanda au kiti au meza. Neti, kila mtu anajua neti ni nini. Neti ni chandarua cha kuzuia mtu asiumwe na mbu. Mtu asiumwe na nini? Mbu. Na mbu huwa wanaambukiza malaria. Mbu wanaambukiza nini? Malaria. Malaria wanaitwa mbu, wanaambukiza malaria. Tumbu. Tumbu ni chombo. Tunaangalia sura ya kwanza gredi ya 4, kwa hivyo tunadurusu. Ni vizuri tuweze kujikumbusha tuliyosoma mwanzo mwanzo, wakati ambapo hamkuwa mmejielewa, hamkuwa mmejua ni nani anafunza Kiswahili, ni nani anafunza hisabati, ni nani anafunza sayansi. Sasa ule wakati mlikuwa na ule mshike mshike, hamkuwa mmeweza kutambua ni nini kinaendelea hapa ndani ya gredi ya 4. Tumbu ni chombo cha chuma kinachowekwa kwenye muhimili wa mlango. Muhimili wa mlango naitwa tumbu, muhimili wa mlango. Mafiga, kumbuka tuko nyumbani, lakini sura ya kwanza kuhusu nyumbani. Mafiga ni mawe matatu yanayotumika kushikilia sufuria. Mafiga matatu yanayotumika kufanya nini? Kushikilia sufuria. Naam. Kwa hivyo jaza pengo, nataka ujaze pengo kwa kutumia neno moja kati ya mawili nitakayokusomea. Nyumba ilichomwa kwa moto wa gesi ama kesi. Ni nini ilichoma? Ni moto wa nini ulichoma? Gesi. Makofi kwake. Kwa hivyo tunajaribu kuona vile tunaweza ingiza haya maneno kwenye Linda alipengo, alindaka ama alitaka. Linda alifanya nini? Alindaka. Correct. Linda alindaka mpira vizuri. Shati langu lina ndoa ama toa. Lina nini? Ndoa. Ndoa ni alama ambayo ni tofauti na ile rangi ambayo tunazungumzia. Kwa hivyo ni ndoa. Umepata. Mama alinikataza kula pipi ama bibi. Mama alinikataza kula pipi ama bibi. Pipi, you are correct. Makofi. Ehe, mama alinikataza kula pipi ovyo ovyo. Lazima ule chakula ama chakula ili uwe na chakula ama chakula.
Chakula.
Oh, chakula sawa. Oh, si chakula. Chakula ni kufanya nini? Na ataweza kujua chakula ni fanya nini?
Kuokota
Eh?
vitu.
Ehe, nasikia kuokota vitu. Nani mwingine? Amepata, kwa karibu kupata.
Wow, makofi kwake. Tena. Hao wanakumbuka. Kama wanakumbuka kazi ya muhula wa kwanza, basi wako wazuri. Akili zao hazijaathirika na virusi. Virus. Najua memory card ikikuwa affected by virus, huwa haiweki vitu kwa muda mrefu, huwa vinaaffectiwa, vinakuwa virus. So kama anakumbuka, huyo ni mzuri. Si ni mzuri? Kwa hivyo kuchakura ile ya ra, chakura ni kitendo cha kuku cha kukwaruza kwaruza mchangani akijaribu kutafuta chakula. Hii, ngir, ngir, ngir. Tena anagonga gonga, anaenda tena ngir, ngir, ngir. Anaumauma kitu kila amepata. Umeelewa? Kile kitendo kinaitwa chakura. Kuku ana chakura, lakini sisi huwa tunakula. Tumeelewana? Chakula, tunapata chakula ambacho tunatia kwenye midomo yetu. Kwa hivyo ni vyema umeweza kukumbuka. Pia nami nimefurahi sana kwa sababu umekumbuka. Kwa hivyo nimetoka hapo, acha niingie sehemu nyingine ya nomino. Sehemu nyingine ya nomino. Nomino za pekee na nomino za kawaida. Sema hivyo.
Nomino za pekee na nomino za kawaida.
Ehe, nomino za pekee ni kama vile sauti za pekee, si ndio?
Nairobi.
Tumesema za pekee. Tumeuliza nomino za pekee ama ni za kawaida?
Za pekee.
Nomino za pekee. Nairobi amepata, Githunguri, Ikinu, Kiambu, ai, mtu umetoka wapi?
Ikino. Kiambu.
Riabai, Ndumberi,
Ndumberi. Kimani. Kimani.
Kimani,
Ting'ang'a.
Ting'ang'a, Mount Kilimanjaro, lakini inaitwa mlima Kilimanjaro, sisahau tena. Mombasa, Amerika inaitwa Umarekani, Kirigiti, Nakuru, Nairobi, Namanga, Nyeri, Lari, Lari, Makueni, Naivasha,
Naivasha. Keigo.
Keigo, Taita Taveta.
Taita Taveta.
Nyinyi mko sawa. Mifano ya nomino za kawaida. Kawaida, mwalimu, maka, Mwalimu amesemwa, masi, basi, lala.
Basi. Dada.
Amesema nini?
Dada.
Ndanda,
Matatu.
matatu na ukae chini, shule, mti, wanafunzi kwa sauti, usiogope.
Mti. Gari.
Miti, darasa, kalamu, kaka na mengineyo.
Darasa.
Kwa hivyo nyinyi ni wazuri, nimeona hapo mko sawa kabisa. Mko sawa swadakta. Ehe, mko sawa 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 sawa, si ndio? Kwa hivyo nataka nikikupatia orodha unadondoa nomino iliyo tofauti na nyingine, si ndio? Kuna orodha nitakupatia, wewe sikiliza kwa makini. Ile orodha ujue ni neno lipi halifai kuwa hapo. Dondoa hilo neno, uniambie ni neno fulani na sababu. Tumeelewana? Naweza kuambia mwanafunzi, mwalimu, mti Kilimanjaro. Mimi nitasema Kilimanjaro, sababu ni nomino ya pekee. Umeelewa? Nataka hivyo sasa. Twende kazi. Kitale, ndizi, soksi, frame. Dondoa neno ambalo halifai kuwa hapo. Kitale, ndizi, soksi, frame.
Kitale.
Kitale kwa sababu ya nomino ya pekee.
Ni nomino.
Makofi. Ni ya pili. Tanzania maji kuliko kabati, kijiko kabati. Tanzania maji kijiko kabati. Tanzania sababu nomino ya pekee. Ehe, sentensi ya nne, ya tatu. Kitabu, kompyuta, chupa, njuma. Kwa sababu nomino ya kawaida. Nomino ya pekee, correct. Nne. Kijiko, chupa, Jumapili, kompyuta. Jumapili kwa sababu ya ni nomino ya pekee, correct. Mwisho, mwisho. Kitale, Kenya, Julai, soksi. Kenya. Soksi sababu na makofi.
Ni nomino ya kawaida.
Soksi ndio nomino haifai kuwa hapo, ni nomino ya kawaida. Ni mko sawa? Nchi yetu inaitwa Kenya. Ehe, Kenya naandika Kenya hivi. Kenya. Si ndio? Kenya inaandikwa hivyo. Oh, sasa na ikiwa hivyo
No.
shida iko wapi?
Inafaa ianzie na
Tambua. Na inafaa kuanzishwa kwa herufi kubwa. Ukiandika hivi uko vibaya, umeandika vibaya. Tumeelewana? Rais wa nchi yetu anaitwa William Ruto. Kwa hivyo nitakuandikia uniambie kama ndivyo hivyo, huitwa William Ruto. Samoei William Ruto. Anaandikwa hivyo. Shida iko wapi? Inafaa kuanzishwa kwa pia hapa. Oh, naam, you are correct. Another one. Tunasherehekea Krismasi mwezi wa Disemba tarehe 25. Na unajua namna ya kuandika Krismasi herufi kuu kubwa, Disemba herufi kuu. Na ukikosea hapa basi hakuna kupata alama. Utakuwa umekosea kabisa, utakuwa umekosea kabisa. Unaishi katika mkoa gani? Unaishi katika mkoa gani? Our location is Ngemoa. In small letter or capital letter? Na wewe unapimwa ni nani anajua ni tunapimwa hapo? Una
If you are starting with capital letter.
Or small letter. Okay. Tunapimwa namna ya kuanzisha manji ili waweze kutambua kama uko na uwezo wa kutambua nomino za pekee na kawaida. Ndio maana unaona unasikia tunaulizwa maswali kama haya. Aha, nimetoka hapo. Niingie sehemu ya tatu. Basi pia ni sehemu ya tatu pia ni kuhusu aina za maneno. Tuko na aina 8 za maneno. Aina 8, 8 part of speech. Naam, tuko katika sehemu ya tatu. Vitenzi. Katika sehemu ya vitenzi. Vitenzi ni doing ones. You know them, eh? You can remember them. Nipeni mifano ya vitenzi.
Kula.
Kula, oga, ai, cheza, lala, lia, nawa, kimbia na mengineyo.
Oga. Lala. Lia. Nawa.
Ehe. Tunga sentensi ukitumia tembea.
Cha. Nilitembea haraka.
Alitembea haraka. Makofi. Tena, tena. Mara ya pili.
Mimi natembea.
Yeye anatembea. Makofi. Tena, tena. Tembea watatu.
Paka anatembea.
Papa na?
Paka anatembea.
Oh, paka anatembea. Makofi. Tena, tena. Tuingie osha. Tumia neno osha kuunda sentensi.
Mimi naosha.
Yeye anaosha nguo. Makofi. Tena, tena, tena.
Mimi naosha vyombo.
Yeye anaosha vyombo. Tena, tena, tena. Mtu wa tatu.
Yeye anaosha gari.
Ya, anaosha gari. Makofi. Tena, tena. Anzia neno osha lianze katika sentensi. Nisikie vile utaendeleza neno. Sasa acha na aliosha, niliosha, tuliosha. Hebu anzia na neno aosha.
Osha hiyo gari.
Ehe. Osha hiyo gari. Tumeharibu kiasi mpangilio wa maneno. Tunafaa kusema osha gari hilo. Sema hivyo.
Osha gari.
Ya, nomino ifuatwe na kivumishi. Osha gari hilo. Ukisema osha hilo gari, makosa. Siwezi mark, siwezi sahisha.
Osha nguo.
Naam, osha nguo. Uko sawa?
Osha darasa hili.
Osha darasa hili, uko sahihi.
Osha hizo vyombo
Hizo ama hivyo. My friend, tunaangalia ngeli. Ukisema hizo, wewe utakuwa umenyonga Kiswahili. Amenyonga. Kwa hivyo tunafaa kusema osha vyombo hivyo. Tutumie neno ruka. Tumia neno ruka.
Mimi naruka.
Yeye anaruka. Ehe, ruka juu kabisa. Naam, iko sawa. Nataka kusikia tofauti.
Anacheza mpira.
Yeye anacheza mpira. Sasa ruka iko wapi?
Mimi naruka kamba.
Yeye anaruka kamba. Ataruka.
Yeye anaruka kama Masai.
Ehe, yeye anaruka kamba kama Masai.
Paka anaruka juu.
Ehe, paka anaruka juu. Nataka utumie neno ruka kama nomino. Ruka kama nomino. Nataka utumie neno ruka kama nomino. Iwe nomino. Sasa ni kitenzi. Tumia neno ruka liwe nomino katika sentensi. Na nikisoma najua hii ni nomino. Fikiria. Unaona nani wa kwanza kufikiria? Unaona nani memory card yake inaenda fast? Yaani iko 5G. 5G, speed of 5G.
Inuka uguze kamba.
Ah, ni kitenzi. Hey, nani iko 5G? Ama yako ni 2G? Ile inafikiria slow kabisa.
Tenji.
Yes, Karo.
Kamau anaruka kamba.
Kwa sauti?
Kamau anaruka kamba.
Hiyo bado ni kitenzi. Elewa. I want it to be nomino, noun. Ni ruka lakini iwe noun. Nikuundie. Ruka aliruka kamba tatu. Ruka aliruka. Ruka wa kwanza ni nomino. Mtu anaitwa Ruka. Alifanya nini? Aliruka kamba tatu. Kamba ya kwanza, ya pili na ya tatu. Umeelewa? Sasa si ni hivyo, hakuna ruka ingine wala neno mikono, ruka zimeisha. Twende kazi. Tumia neno kula kuunda sentensi. Kula. Yeye anakula. Eh? Mnakula chakula. Mama anakula.
Nitakula chakula.
Yeye atakula chakula. Atagawa, eh? Mtakula chakula.
Mimi nakula chakula.
Yeye anakula chakula na kadhalika. Tuingie katika sehemu ya vivumishi. Sema vivumishi. Si tunaenda vizuri? Tunaendelea vizuri eh? Una revise vizuri eh? Unafurahia? Ndio ningekwambia revise on yourself. Hata huwezi kuwa umetoka katika sehemu ya kwanza. Kwa hivyo nakusaidia sana kukupeleka na mbio, kukupeleka na rieng, si ndio? Inaitwa rieng. Vivumishi. Vivumishi, tutaangalia vivumishi vya sifa. Vivumishi vya sifa. Kama vile mfano, nakupatia mfano moja, unanipatia mfano mwingine. Safi, twende kazi. Vivumishi vya sifa: safi, mzuri, chafu, mbaya, maridadi, safi, nimesema mimi safi, sirudie.
Maridadi. Safi.
Mzuri imesemwa. Eh? Chafu imesemwa. Na ng'ara. Sasa hapana. Mwanafunzi ni kivumishi. Hai? Hai? Hai, hata kama ni kulond pole pole. Hey, hapo umekosea asilani. Naam, nataka kuunda sentensi. Uniambie kama iko sahihi. Mwanafunzi msafi aliitwa na mwalimu wake. Mwanafunzi msafi aliitwa na mwalimu wake. Sentensi iko sahihi ama iko sahihi? Iko sahihi. Sentensi iko sahihi. Sentensi iko sahihi. Iko sahihi ama iko sahihi? Inua mkono tu niambie. Nikisema mwanafunzi msafi alienda nyumbani, iko sahihi? Nani ataweza kuniambia? Acha kuload. Nimesema hapa ni 5G, tuko digital. So una load, time yetu tuna load, una load. Sasa what's the difference between the two? Yes.
Haiko sahihi. Tambua makosa basi haraka juu umejua iko sahihi.
Mwalimu mwanafunzi mzuri alipeleka
Nani mwingine? Huyu hajui makosa iko wapi?
juu ya
Juu ya hatufai kusema msafi, tunafaa kusema safi.
msafi.
Makofi kwake. Tena, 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 tena. Enough. Kwa hivyo tunafaa kusema mwanafunzi safi. Wakiwa wengi, wanafunzi safi. Ukisema wasafi, umenoa. Kama ni nguo, nguo safi, nguo safi zikiwa nyingi. Gari safi limeletwa, magari safi yameletwa. Nyumba safi imeingiwa, nyumba safi zimeingiwa. Umeelewa? Mwanafunzi safi anapendeza, wanafunzi safi wanapendeza. Lakini chafu huwa inachukua kiambishi ngeli. Unasema kiatu kichafu, viatu vichafu, gari chafu, magari machafu, mwanafunzi mchafu, wanafunzi wachafu. Umeelewa? Nitaleta tu ambaye unda sentensi. Tumia safi kuunda sentensi. Uende ukaseme wasafi. Ukisema msafi tunakosana. It's like umenajisi, umerepu Kiswahili. Umesikia mtu akiwa amenajisi vile huwa anapelekwa mbio? Hamjasikia? Nyinyi hamjui kumbe. Tambua kivumishi. Tambua.
Kivumishi.
Mtoto mdogo amelala. Mtoto mdogo amelala. Kivumishi iko wapi? Mtoto mdogo amelala. Kivumishi? Takung'oa kichwa.
Lala.
Lala ni kivumishi.
Mdogo.
Mdogo. Karo amelala hata yeye. Mwalimu mrefu anakuja. Mrefu. Meza nyeusi imenunuliwa. Wewe umeinua mkono na huna kitu. Umeinua tu nikuone. Nyeusi. Nguo mpya imepotea. Mpya. Chupa chafu itaoshwa. Chafu. Nyumba safi inapendeza. Safi. Nguo mpya imepotea. Mpya. Tuingie maamkuzi. Marudio kuhusu maamkuzi. Sabalaeri, salamu ya asubuhi, uko correct. Masaheri, salamu ya wakati gani? Jioni. Chewa, salamu ya asubuhi. Nyinyi mnasoma kumbe. Nyinyi wazuri eh? Nyinyi ni wazuri. Alamsiki ni maagano ya wakati gani?
Ya kuonana.
Hapana. Alamsiki maagano ya
Ya
uongezee. Enda uongezee. Alamsiki maagano ya hapana, usiku. Naam. Habari yako ni salamu ya wakati gani?
Wote.
Wakati wowote. Correct. Wambaje, salamu ya wakati wowote. You are correct. Hujambo, salamu ya wakati wowote. You are correct. Usiku mwema ni maagano ya wakati gani? Usiku. Correct. Shikamoo ni maagano ya wakati gani? Ama ni salamu ya wakati gani? Wakati wowote. Inasalimiwa kwa ni wakati wa gani watu tunatumia shikamoo? Wakati wa ni wakati unapomsalimu mtu mkubwa. Tumeelewana? Unapomsalimu mtu mkubwa ndipo unatumia shikamoo, naye anajibu marahaba. Nipe jibu. Kwa heri.
Nipe jibu kwa heri.
Kwa heri ya kuonana.
Naam, kwa heri ya kuonana. Tuonane kesho. Tuonane kesho.
Mungu
Mungu akitaka pia majaliwa. Alamsiki.
Cha.
Binuru. Lala unono.
Pia wewe.
Nawe pia, correct. Zoezi.